Yaani Wema, kila siku nakwambia shemeji yangu, mimi Ngadu nitaendelea kula kwa macho kama mbwa wa Daudi. Mimi sina demu na sijawahi hata siku moja, ila hapa mtaani wananifanya niendelee kuwa hivyo hivyo, nitakula kwa macho kwa sababu mimi ni mangi nisiokuwa na pesa, ila nina ndoto ya kumiliki Verosa au nimiliki Vespa, hata kama nikienda kwa yule jamaa anaitwa Kiringo, lakini hiyo ni astaghfirullah ikitokea, lakini
Kwa hiyo shemeji, unataka uniambie wewe kisa tu Vespa uende kwa Kiringo Zanzibar kweli?
usiongee kwa nguvu, yani ikitokea emergency, yani Kiringo kanipigia simu nita. Lakini shemeji yenyewe mimi nataka niwasifie kitu kimoja, yani nyie mnapendana mpaka mnafanana. Yaani alichokikosa tu mshikaji ni kuja kupata umbo msambamba, naye awe na umbo lake msambamba linaenda, kwa sababu maisha ya sasa hivi wapendanao ndo wafananao. Maana mimi ninachowashukuru Mungu, nyie mnaendana, yaani mmependana mpaka mnafanana, yaani mpaka mnakuwa majasiri, watu wanaanika nguo katika kamba kamba yenu.
Ah, mzee Ngadu.
Niambie ndugu yangu.
Vipi?
Ah, mwanangu safi na yaani nimekuja muda mrefu hapa, nilikuwa nakusubiri basi hutokei. Yaani unakopo kama ile nyimbo yule msanii wa Marekani anasema mchumba mbona hutokei mama we, nakuja sijui nini nini nakuja. Lakini shemeji ana karo kidogo kaninyima hata maji, muda mrefu nimekaa hapa ndugu yangu. Anyway, shemeji tuachane, naomba unitunzie ndo kwambia hata kama sina demu nakula. Kaka, lile dili ambalo tuliongea na yule bosi, deal done. Yani tunaweza tukazungumza lakini tutakuwa tukae backward. Yani unajua wanaume tukiongea tunakuwa kama wanaume, lakini ukimshirikisha mwanamke katika jambo lako unaenda taa nyekundu hata kuona fadha. Halafu karitani hivi.
Ah. Ah, okay.
Sasa mbona uwagi?
Nitunzie, nakuja, nitunzie siri zangu. Yaani nitakuja. Nani sasa? Mwanangu, nimeona ni bora nikutoe pale pembeni ya shemeji asijue tunapata dili la kumiliki pesa nene sana.
Na ndio maana pale nikakutonya kwamba to move on.
Na tume move on, hatuna stress tena. Sasa sikiliza, yule bosi ambaye tumeongea naye ile biashara kaniambia muda wowote Ngadu njoeni mfanye kazi. Yaani deal done.
Ah, kwa hiyo amekubali kiasi kile kile.
Na alichonitisha zaidi mpaka nikaa naangalia pembeni hivi watu wasisikie, kaniambia atatulipa kwa dola hela ya Kimarekani. Na kaahidi atatulipa dola 11 ni sawa sawa na bilioni 6.5 ya Kitanzania. Yaani tutakuwa na pesa nyingi, Tanzania wote watatujua.
We, mahela.
Hayo ni mahela. Kwa hiyo kaniambia tufanye juu chini, twende tukafanye kazi.
Sasa bwana Ngadu, sikia. Yaani hakikisha kwamba mpigie simu na umwambie kwamba hata leo jioni tunaweza kwenda kuanza kufanya kazi.
Sasa yeye kaniambiaje? Yaani muda wote nyie mkijihisi mna njaa njaa, njoeni mfanye kazi. Na ukiachana na kazi hiyo, kuna bosi mmoja nimempata kaniambia, Ngadu, kama mnaweza kuweka maji kwenye nazi, njoeni mfanye hiyo kazi, tutawalipa pesa ndefu. Nikasema mama yangu, unaenda kuitwa Doto Magari, mimi hata akiniita Ankoti na pesa. Ah, lengo sasampa tu.
Ndugu yangu, tusicheleweshe muda. Eh? Wewe mtafute bosi mwambie sisi tuko tayari. Yaani tupo kikazi zaidi.
Haina, I call back. Sasa wewe na wewe huo unamwahi shemeji. Unajua shemeji nakaa naye pale tumepiga story nyingi mpaka nikamwambia zile za kwangu kwamba similiki demu, ila akikwambia usiamini, sijamwambia.
We, ndugu yangu we. Ah, acha. Kwa sasa ndio fanya hivyo.
Basi ngoja na mimi niende nyumbani kidogo nikafanya masuala ya kula, ili tumbo unajua kabana. Tumbo halina shukurani, utakula muda wote, utakula hata visinia, utakula hata popcorn, lakini halina shukurani bana. I call you back.
Basi poa.
Haina noma.
Haya.
Hali katika
We kenge, kenge wa blue, kenge wa pink orange wewe. Hivi una akili wewe? Zina click. Zinaenda vizuri. Yaani wewe leo utajuta nakwambia. Wewe mwanamke wa aina gani? Eh? Yaani mimi naacha shilingi 20,000. Kidume nimejikakamua. Nile mambo ya hapa, mambo ya masotojo, mwili wa ujengo kwa matofali. Na kuachia shilingi 20,000 ambayo hata kwenye mtaa huu na nyumba za huko chini mpaka wakina Amina mtu mwafuko na manyumba ndala ndefu wanacho 7,000 kwa siku. Mimi nakuachia 20,000, mke wangu nikute mahanjumati. Ninenepe, nishibe, niwe kibonge, wewe mbwa unanipikia matembele. Haya, pesa nyingine umepeleka wapi?
Mume wangu, hela nyingine nilikuwa nadaiwa na Muha, Nyingine nilikuwa nimepeleka kwenye vikoba.
Toba. Yaani wewe kenge, hela yangu ya kula na kuachia matumizi unapeleka kwenye vikoba, unampatia Muha, unacheza vipatupatu, unacheza hela zangu michezo, si ndio? Unakosa nini ndani kwangu? Sikuhudumii wewe?
Unanigharamia kila kitu baba.
Hauvai? Upendezi?
Napendeza.
Sasa kulikoni kwenda kucheza cheza upato huko na hela zangu kumpatia Muha? We kenge, sasa umeakanyaga. Leo nitakutia miko, leo nakutia miko mpaka juu utachoma ndani mwenyewe.
Mume wangu,
Nini?
nimepika vile ili uongezeke damu.
Niongezeke damu? Umesikia mimi mgonjwa wa damu? Unapika matembele unasikia mimi mgonjwa wa damu? Mimi mbuzi, choma ndani mbwa wewe. We. Da! Kenge uende huko huko yani. Analeta zesheni, ananipikia mimi matembele, ameona mimi mbuzi au? Narabuku kuuba babake. Chizi huyo. Na anabati yake, ningemtia miko, ningemtia miko, mwendo wa miko tu. Mimi huyo.
Kinachofanya unajichekesha kitu gani? Kinachokufanya unajichekesha hapo kitu gani? Maana toka asubuhi umeondoka hapa, huna cha simu wewe, huna cha message. Na mpaka simu yako ipatikane. Haya, kulikoni?
Unajua mtu ukiwa kwenye mihangaiko, ukiwa busy na kazi, sometimes mtandao unakuwa haupatikani kwa sababu wenyewe tu wanajua kwamba huyu mtu yuko busy. Kwa hiyo yani asisumbuliwe. Kwa hiyo yani mtandao ndio maana unakuwa haupatikani. Okay, kama hivyo.
Simu yako ipatikane busy kidogo. Kwa mimi leo nimeanza kutumia simu, si ndio? Unaona mimi mpumbavu? Unanichukuliaje? Maana wewe ukitoka hapa ukienda ndio simu yako ipatikane. Ila ukirudi hapa simu nikikupigia hata sasa hapa itakuwa hewani. Kwamba
Sasa mimi nashangaa mtu ndio kwanza nimerudi. Baada ya mtu kunipokea kwa maneno mazuri, unaanza kunipokea kwa maswali, shutuma, sijui nini, eh? Mtu huwezi kujua huko mtu labda huko nimekutwa na nini, eh? Nimekutwa na nini? Labda sasa labda ningekufa huko, ningeuliwa, ningepigwa, eh? Ungepata taarifa ya msiba, singekuwa kilio, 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 ungelia, eh? Kwa hiyo mtu anarudi nyumbani, mpokee kwa maneno mazuri. Hey.
Maneno yao ya kundi. Uve nkambili ya simu. Sawa? Na ungefa, utefa, wemanya umeni. Umenielewa eh? Ungekuwa unataka kupokelewa vizuri na majibu yako vizuri, simu yako ingekuwa hewani. Tena wewe.
Sasa hayo mambo ya kilugha ndio tunakuwa hatuelewani. Sasa ungefa, ungefa, si ungefa, ungefa huu how? Eh?
Ungefa ngu hawe. Sasa ndio hivyo nimeshakwambia, nimekuchoka mambo yako. Usione mimi ni mpumbavu. Unataka niongee kilugha nisiongee kilugha ili nikueleweshe wewe uelewe wewe nani? Mimi ndo nishaongea hivyo. Nasema hivi, ungefa utefa, wewe manya umeni. Wewe si ndio umeongea mwenyewe hapa. Wewe sijui ningekufa sijui kitu gani kitu gani. Ndio nimekujibu sasa hivyo.
Ongea kiumeni si kiumeni. TMK wanaume family kiumeni nyumbani. Wewe dana ah.
Wewe. Tesho kwa sadi. Sho.
Vipi kwani tena?
Vipi tena kwani? Ngikunumbese inguo perfume ikuni hadi waifunaku. Ngikundungwese ungusha. Utami odo ungusha. Niku wafuna perfume ikuni nguoni. Kunimba hakuna. Haya.
Sasa ni hapo ndo mimi na wewe ambapo tunapochoshanaga. Yaani mtu ni heri uongee lugha ambayo mtu ukiongea anakuelewa. Sasa mtu unaongea lugha ambayo mimi hata sielewi maana yake nini. Ndo nini? Hebu ongea bwana mtu maana mtu akuelewe bwana.
Nakwambia hivi. Ushe hadi ungwese perfume ikuni nguoni kuwaifuna.
Mimi hapo kitu ambacho nimekielewa tu hapo ni neno moja tu, perfume. Hayo mengine yote hayo, yani sijui hata maana yake ni nini, yani sijui ndo hiyo perfume imefanyaje?
Haya. Perfume hii kwenye nguo umetoa wapi? Kama umeelewa perfume ndio hiyo hiyo, perfume ndio hiyo hiyo, umetoa wapi? Maana mimi huku ndani hii perfume hakuna. Ninachukua nguo nifue. Kile nilifanya hivi, mbona nguo inanukia hivi jamani, hii nguo perfume gani? Nikinusa hapa perfume hiyo. Hiyo nikinusa, naomba uniambie perfume umetoa wapi maana kuna hakuna perfume. Ndani kwangu mimi ndo ninunua perfume. Naomba uniambie Zumba, hii perfume umetoa wapi?
Ah, nikajua si kitu gani sijui nini, kumbe issue kumbe ni perfume kwenye hiyo nguo. Sikiliza. Kuna wale jamaa wale ambao wanauzaga perfume za kutembeza. Amekuja nikachukua ya kwanza nikapulizia, pili nikapulizia, tatu nikapulizia, nikaona hazinipendezi, nikachana nazo. Kama shida ni hiyo perfume.
Vaa vyote maana nani? Wewe unanitafuta. Umeona umesema perfume aina tatu umetumia, sio? Lakini perfume unayoisikia mimi ni hii moja. Ni hapa perfume ndio hiyo hiyo. Nikija upande huu ndio hiyo hiyo. Nikija na hapa ndo perfume moja. Ungekuwa umepulizia aina tatu kote ningezisikia. Naomba uniambie vizuri. Hii perfume umetoa wapi?
Yaani mimi hapo labda wewe labda umeshinda kuelewa. Perfume hizo labda zile perfume zingine labda sio kali. Labda hiyo unayosikia wewe labda ndio imezidi ukali. Na pua zako mimi najua pua zako wewe zina matatizo. Yaani haziwezi kunusa vizuri harufu. Kwa hiyo labda ndo unasikia tu harufu moja tu hiyo hiyo.
Sikiliza wewe. Perfume unayoisikia kwenye hii nguo ni perfume ya kike. Usinifanye mimi ni mpumbavu. Hii perfume ni ya kike humu.
Sasa mimi nitajuaje kama perfume hii ya kike hii ya kiume? Mimi sijui. Mimi nikachukua nikapuliza tu sap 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 hivyo. Sasa mimi sijui kama perfume ya kike au ya kiume. Wewe labda ndio umesikia perfume. Ah, kumbe kama ya kike mimi sijui kama ni ya kike. Kwa kweli. Yaani sielewi. Hapo mimi utanionea tu.
Ulinijia na habari za kutokupatikana siku nzima. Ukaniambia ni mbize kazi. Leo tena umekuwa ni mtu kuzura kwenye maperfume, kwenda kujionjesha perfume, unakuja na perfume hapa nyumbani. Duvangire wako makini. Vave wote maana akili yako. Ute maana akili umdwe shwadi. Wewe udholia. Wewe. Nutanya. Vavi ngolani mdema usho. Nani kimdemako? Ngire akili kwa timamu. Utangula nani mlema hata mfirimu. Usininyamazishe.
Hello.
Wewe.
Nakuja.
Nikakupa vave, nitakuonyesha wewe.
Kwa nakuja. Sasa hivi hapa.
Shwa shune ngishi nani ku. Ushingmanya.
Wewe.
Shoga yangu, naomba yani mume wangu kule anataka kunipiga.
Ehe.
Na hapa nilipo sio maigizo, ni ya ukweli kabisa.
Akupigia kisa nini?
Shoga yangu, naomba tu unisaidie.
Haya, nikusaidie nini shoga yangu? Ushoga kwanza wewe uwezi. Yangu mimi niliyabeba mwenyewe mpaka nimeyamaliza. Umenielewa? Na wewe nenda kamalizana na ndoa yako. Sawa? Samani sana. Na safari yangu hapa usiniharibie mudi.
Shoga yangu, naomba unisaidie jamani, please naomba.
Ni shoga, shoga, kila mtu akabebe msalaba wake. Ndoa yangu juzi tu itaka kufa hapa. Nimekuja kuomba msaada shoga yangu, uliyofanya ukabananga, mimi ukataka niachike. Upo? Yangu yameisha. Kama kwako yanaanza nenda kaamalize. Samani sana. Umguu kiatu.
Nikizungumzia mapenzi
Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Na samahani. Nilikuwa na shida na kama naweza nikapata namba yako, ndio unajua tukaweza kufahamiana zaidi. Inakuwa sio mbaya.
Sina simu.
Sasa simu una kwa sababu gani unasema una simu wakati simu naiona hii hapo umeshika?
Simu ninayo ila laini ndo imejaa.
Hata kama laini basi imejaa basi nikupe hata nani basi namba yangu basi niweze tukawasiliana, kwa sababu unajua sisi ni binadamu eh. Tunaweza tukafahamiana zaidi, tujuane nini, kuna shida, kuna leo na kesho, unaweza ukapata labda tatizo mimi au wewe, tukawasiliana nini, tukasaidiana. Kitu kama hicho. Oya, eti.
Wewe mkaka, unanizoea eh? Umeomba namba, nimekwambia simu sina. Unataka nini? Mbona najaribu kuwa busy ili uondoke lakini hata unielewi.
Sasa mbona unakuwa mkali eh? Wakati hili jambo ni la kuelewana mimi na wewe tu. Wewe mtu mzima na mimi mtu mzima.
Yaani unakuta mtu kakaa, nikatulia, wewe unaanza kuleta shobo shobo za nini bro? Hebu ondoka, nimekwambia simu sina. Naomba tuishie hapo.
Basi sasa selfie basi kidogo. Sasa
Sitaki shobo.
sasa mbona mkali? Leo mambo ni kujuana tu mimi na wewe, unajua tunafahamiana tu. Kuna shida? Eh?
Oya, vipi? Kuna nini hapa?
Fresh tu inakuwaje?
Kuna nini hapa?
Yaani wewe kama una issue zako wewe pita tu mzee. Sisi tuna issue zetu hapa, tunakaa tunazungumza kidogo.
Oh, nafikiria kila mtu ni mpita njia, si ndio?
Asa bro, yaani wewe kama unataka upite na issue zako, pita. Mimi nimekaa na mtu wangu hapa tunazungumza nini yani? Sasa yaani nyie msione mtu amekaa na mtoto mzuri mrembo, eh? Mnaanza sasa kuleta vinyinyi yani mnaongea ongea tu yani ili mradi tunataka muharibu tu mambo ya watu. Sisi tumekaa hapa, sisi tumenani. Mimi naongea kidogo.
Tulia basi. Babu,
Tulia basi. Oh, Zumba vipi?
Oya, huyo ni gasi wangu. Kwa hiyo unaweza ukaondoka mwanangu.
Kumbe huyu ni mtu wako eh? Fresh. Fresh, I don't know.
Kwa mwanangu twenzetu.
Au sikia? Demu wako wenyewe mbaya kama nini yani? Mbicho kama mboga. Unakana dem huo weupe usoa kwake, weupe wa dukani huo, umeibiwa baba.
Wewe Zumba, mbona hivi? Hebu twende bwana.
Unajua wewe mbavu gani? Unajua mbavu. Sio ni mbavu, sema hii mwili basi umekonda tu.
Hebu twende. Oa.
Ningempiga kidogo. Mpige.
Baby. Vipi, uko sawa? Ah, hapa ishakuwa jao. Tuizetu.
Wewe, mbona tunafatana fatana vipi? Kuharibiana mingo ndo mambo gani hayo?
Jamani shoga yangu, nakuomba please, naomba unisaidie.
Nikusaidie kitu gani? Kila mtu akapambana na shida zake. Tafadhali sana, kwenye matatizo yangu sijakuona. Umenielewa? Umefanya utumbo wako nusu ndo yangu mkononi ivunjike. Na wewe nakamalizane nini na mume wako. Umenielewa eh? Tena tafadhali usinifuate, usiniharibie mingo, niko kwenye mingo zangu hapa.
Shoga yangu nakuomba please, naomba tu unisaidie jamani, yaani hata sijui hata nifanyeje.
Mama, ushoga wewe uwezi. Tena ushoga mgumu kwako, umenielewa eh? Kila mtu akapambana na shida zake. Na mipango yangu sitaki.
Please shoga yangu jamani, nakuomba jamani.
Ushoga kwenye matatizo, ushoga kwenye matatizo shoga. Mama, umefeli. Ha. Tafadhali babu, usiniharibie mingo yangu mimi.
Yaani tajiri, kitu ambacho mimi najivunia katika maisha yetu, unatusaidia sisi vijana kutupa kazi katika eneo hili ambalo linatuzunguka.
Okay, yeah. So unajua kusapotiana ni swala la msingi sana. Yaani wanasema kwamba mimi siwezi nikakupa wewe pesa kwa ajili ya kwenda kula. Ila nikiwa na kazi nikakupa, obviously utakuwa umepata pesa. Ndio hivyo vijana kusapotiana swala la kawaida.
Ndio maana hata watu wanakuambia kwamba usikubali mtu akupe pesa, bora akupe connection, ujue kama utakaa ndani utakuwa unataka wewe mwenyewe huko. Sikiliza nikwambie bosi, tusimwage mchele mwingi kwenye kuku wadogo. Yule ndugu yangu niliongea naye kuhusiana na ile kazi, kaniambia yupo tayari tuanze kufanya hiyo kazi.
Okay, kwa hiyo mnamaanisha kwamba mmekubali kufanya kazi kwa bei tuliyokubaliana, si ndio?
Haswa tena nimemwambia unatulipa kwa hela ya Kimarekani. Yaani nimezidi kukusifia bosi wewe, hela za Kimarekani hata kama hauna unatafuta za bandia kama jamaa yangu mmoja anaitwa Mchina, anapenda kutunza kwenye mabasde ya watu pesa za bandia.
Ah, haina noma, haina noma. Basi kama mmekubali, muda wote kuanzia sasa hivi nitakwambieni, mtakuja pale nyumbani mwanze kufanya ile kazi.
Haina shida, ila ninachoshangaa wanasema kimfaacho mtu chake, ila cha kwako sikione, sijaona ile mambo ya zing zing.
Ah, unamaanisha gari? Gari nimeiacha car washing. Si unajua na yenyewe inabidi ioge ipendeze. Nimeacha pale vijana wanaiosha.
Aha, lakini bosi nataka nikupe siri. Kazi nyingine usiwape watu wengine, endelea kutupa siri. Unajua sisi tuna knowledge ya kufanya kazi nyingi nyingi. Sio kazi hiyo ambayo unajua, sisi tuna kazi kibao, zingine tunafanya siri, tunajirekodi afu mwisho wa siku tunafuta.
Unataka kuniambia hata kazi ya kuosha gari na yenyewe unaitaka?
Sasa kuosha gari kazi ya kufutafuta, sisi tunaweza kazi kibao, hata kuparamiwa. Au kama wewe nyumbani kwako unafuga hivi vimbwa vya kizunguzungu, hata labda kimedumbukia kisimani, sisi tunaweza kutoa mbwa kisimani. Kazi ya kutoa mbwa kisimani sisi tunaiweza vizuri.
Sasa sikiliza bana, nikwambie kitu. Hizi issue za kazi kwa sasa hivi acha hao jamaa waosha magari na wenyewe wapate riziki, au sio? Nyie kufanyeni hiyo kazi kama tulivyoelewana. Mkifanya vizuri, kazi zingine zote zitakazokuja nzuri, sio tu za kwangu, hata za baadhi ya watu ambao mimi nafahamiana nao nitawaconnect. Au unaniambiaje?
Sisi ndo tunapenda connection yani.
Haina noma, limeisha hiyo.
Sasa fanya basi mazingira.
Shaanza. Utakuja ofisini au?
Ofisini.
Yes. Kuja ofisini baba.
Make sure.
Imeisha hiyo. Halo, unashangaa nini mali za wakubwa hizi? Eh, bibi mambo.
Shwari.
Kwema, uko poa?
Poa.
Karibu, vipi? Mbona umechelewa?
Hamna, kuna rafiki yangu mmoja kuna mambo alikuwa ananifanyia fanyia lakini tuachane nayo.
Kila kitu kiko sawa tu.
Niko sawa.
Ndio.
Gari iko wapi?
Oh. Ipo car washing wanaosha hapo. Leo so far leo bado sija na gari. Muda sio mrefu lakini tutaipitia. Haina noma, niambie.
Baby, sasa tunatembea na nini?
Kuhusu hiyo niachie mimi. Wewe niambie unataka kwenda wapi?
Nataka tu tuende sehemu ya utulivu.
Sema utulivu au sio? Basi assume limeisha.
Sawa.
Tunaweza kuondoka au sio?
Mchina, unajua siku ile tumekutana pale njiani, kuna neno ulitaka kuongea lakini ulishindwa kuongea. Hivi bwana Zumba kimemkuta nini?
Ile siku bwana, unajua mambo ni mengi eh? Kuna changamoto tu ilimkuta si wanaume eh? Si unajua? Lakini mambo mengine tu ache tu limeshapita, si swala limeshapita na mtu yupo tu ana survive sasa. Tuachane nalo hilo swala, mimi nadhani tuendelee na mambo mengine eh?
Mchina, najua uenda unahofia. Sisi ni washikaji zako, japo hujawahi kutushikia kitu chochote. Mimi nakuahidi tu, wewe ongea, mimi nitakupa chochote kitu.
Hapo kwenye chochote kitu sasa naona kama kuna kitu kinataka kuongeleka hapa. Unajua lakini sasa hiyo siri. Yaani naongea na nyinyi kama washikaji.
Bwana Mchina, nisikilize. Sisi ni wanaume. Na huyu mshikaji namjua vizuri sana. Anaga tabia ya mdomo mdomo. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka kutuambia, tuambie. Sisi ni wanaume, tuna kolomelo.
Eti? Wanaume tumeambiwa aka bwana. Wanaume. Sasa unajua siku ile bwana pale tulikuwa juu juu, tukashindwa kulizungumzia kwa undani zaidi. Bwana siku ile Zumba alikamatwa. Si unajua wanawake. Akawa ile siku ile Zumba akawa akakamatwa, kafumaniwa yani.
Wewe.
Miwa. Umeona? Nipo hapa na washikaji na waelekeza. Umeona? Yaani akafuma miwa Zumba huyo hapa. Akafuma miwa baada ya matembezini, si unajua? Katika kumtembea bure sisi anamkaa bure. Zumba mwenyewe hapa akawa kafuma miwa.
Fuma miwa za kula yani.
Zile za kula miwa. Na Mayuki alikuwepo tu, si walikuwepo wengi tu.
Oe Mayuki.
Una jamaa yako mwanangu.
Ah, mwanangu kaja.
Hana kaba jamaa yako, kaba hana, ana mambo ya kike kinoma ni. Sasa ndo nini hapa mwanangu anachokizungumza?
Wewe Mchina. Wewe mbona una tabia mbaya mshikaji wangu? Eh? Hiyo tabia utaiacha wewe? Eh? Kila siku tunakuelezea hizo tabia sio fresh hii. Afu wewe ni mtoto wa kiume, umepewa koromelo uwe na kaba basi. Ah, umekuja umeweka kigenge hapa. Eh? Hebu fikiria sie tuna yako mangapi, mbona hatujayatangaza wala tukakaa tukaita tupsi alafu tukaanza kuizungumzia kama hivyo unavyomzungumzia mshikaji. Hiyo sio issue nzuri. Wewe mwanangu Zumba, kazingua kishenzi yani. Yaani mimi mwenyewe nimemind kishenzi yani.
Tungeuliza nao hao nao.
Hakuna, sio wewe wala nani. Wewe vipi?
Sikia Mayuki. Huyu tunaondoka naye leo.
Oa Zumba.
Tunaenda wapi sasa?
Kwani Zumba siku hizi unauza miwa?
Mashahidi hawa. Sasa mashahidi
Wewe twende bwana.
Nini bana na wewe?
tunawaacha lakini mashahidi wale pale.
Zumba muuza miwa.
Mpolese sana, mngemwacha kidogo akaongea.
Sema nikwambie kitu. Hapa kuna kitu. Maana haiwezekani siku ile tumekutana naye njiani ameleta version na leo ameleta version. Kutakuwa na kitu hapa.
Dada, samahani.
Bila samani.
Kuna ndugu yangu mmoja namuulizia anaitwa Mchina. Sijui unajua anapoishi wapi?
Mchina, Mchina, Mchina.
Ni jamaa mmoja hivi ana maneno mengi, kwa jina la umaarufu anaitwa Mchina. Nahisi utakuwa unamjua.
Mchina, Mchina, Mchina.
Basi kama umjui, nikusaidie kitu kimoja. Nafuka.
Ah! Kuomba babake.
Habari yako bwana?
Wewe hizo habari umeziona? Umeziandika? Ukiziona unazielewa? Who are you by the way? Unasimama na wake za watu mabarabarani, unawashikashika, unawatap tap screen.
Ah, ikabidi nimpe msaada tu, kuna karudi kalimganda hapo kidogo.
Unamtoa mke wangu chafu. Hilo jukumu la kumtoa mke wangu chafu la kwako la kwangu mimi. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hivi, mimi ni mpita njia.
Mpita njia. Sasa nitakuonyesha leo, nitakushow the way na namna ya kupita njia na sio kudili na mali za watu. Kenge wewe.
Nimemsaidia tu mimi.
Narabuku kuba babake kaita sarau waendazation chizi huyo, na naenda kumfanya kitu kibaya huyo mwingine, naenda kumtap tap screen.